Hizi ni ripoti za Wasafi Media kutoka mkoani Iringa, wilayani Mufindi, katika halmashauri ya mji wa Mafinga, na mimi ni Shalom Robati. Mkuu wa wilaya Mufindi Sadi Mtambule amepiga marufuku kwa wananchi wote wanaolima kando ya vyanzo vya maji na kwamba kwa yeyote atakayekiuka maagizo hayo atachukuliwa hatua za kisheria. Mtambule amesema hayo kwenye upandaji wa miti rafiki na maji katika chanzo cha maji Mkombwe na kujionea uharibifu unaopelekea kupungua maji katika chanzo hicho kutoka lita milioni 1 hadi kufikia lita 300,000.
Maji haya yamepungua ni kwa sababu watu wamesogelea sana hiki chanzo. Tumelima hapa, tunaona kuna miti ya ulanzi, mianzi iko hapo, lakini watu wanalima mahindi, wanalima na mazao mengine. Ndio maana hiki chanzo kimepungua. Kwa hiyo tuombe hawa wote ambao wamelima karibu na hiki chanzo, na nitoe haya maelekezo, wasogee, wafuate yale maelekezo ambayo yanatolewa na wenzetu wa MAUWASA kwa mujibu wa sheria, kwa sababu haya maji hayatumiki tu na wenzetu hawa, sisi wote. Wewe uliosogelea hapa, chanzo kikikauka, pengine wakati unasogelea ulifikiria unafuata maji, kikikauka hicho utakuwa na wewe huna maji ya kuweza kuyatumia. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa hawa wote ambao wamelima karibu na hiki chanzo, wasogee, waache hiki chanzo kiwe salama, ili maji haya sasa yasiendelee kushuka, bali yaendelee kuongezeka, yawe mengi zaidi. Tuyatumie leo, tuyatumie kesho, tuyatumie kwa vizazi vijavyo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MAUWASA mjini Mafinga, Joyce Thomas, anasema uharibifu wa chanzo hicho unatokana na shughuli za kibinadamu na tayari hatua za makusudi za kukinusuru zimeanza, ikiwemo kupanda miti rafiki na maji.
Uwezo wa chanzo hiki kwa siku ulikuwa ni kuzalisha zaidi ya lita milioni 1, lakini mpaka utafiti ambao umefanyika mara mwisho na wenzetu wa bonde la mto la Rufiji ambao wanasimamia rasilimali za maji chini ya ardhi, uwezo wa chanzo hiki umepungua mpaka kufikia lita 363,000 kwa siku kwenye uzalishaji. Mpaka sasa hivi chanzo hiki kimeharibiwa sana na shughuli za kibinadamu.
Joseph Sondi, mwakilishi kutoka TFS na mtaalamu wa masuala ya miti, akatoa ushauri wa kutunza vyanzo vya maji.
Katika hali ya kiutaalamu, ukichanganya hii miti aina mbili, moja lazima utashindwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo tunafanya kazi ya utunzaji wa maji kupitia miti ya asili ambayo leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezindua kwa upandaji wa mti huu wa mvengi.
Naam, mtazamaji wa Wasafi Media, huu ndio uhalisia wa chanzo cha maji cha Mkombwe, na hii inaelezwa kwamba ni uharibifu unaofanywa na baadhi ya wananchi wanaokaa katika maeneo haya, hususan kwenye masuala mazima ya kilimo pamoja na ufugaji. Na kutoka katika eneo hili, mimi ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.